Bado wanaume wamekuwa ni wazito kidogo. Sasa kwa nini wanaume wamekuwa wazito kidogo? Nadhani zipo sababu nyingi. Pengine tafiti pindi zitakapofanyika zinaweza zikatueleza zaidi, lakini katika sababu za kitakwimu bado pia zinaonyesha idadi ya wanawake wanaofika katika ofisi mbalimbali, zikiwemo na ofisi za kwetu za ustawi wa jamii na maeneo mengine, bado wanawake wanaofika katika kutaka msaada juu ya madhila ambayo wanayokutana nayo, idadi ya wanawake wamekuwa ni wengi zaidi ukitofautisha na idadi ya wanaume. Sasa zipo sababu ambazo wakati mwingine wachache ambao tumekutana nao wameona aibu kutolea taarifa juu ya viashiria au kufanyiwa kwao kwa vitendo vya ukatili katika mazingira yao. Mfano, mwanaume huyu anapigwa na mkewe. Mwanamume huyu anatukanwa na mke wake. Lakini mwanamume huyu anakutana na ukatili mwingine, mfano hiyo ya kunyimwa unyumba na mke wake. Ni aina ya ukatili ambayo huwezi ukauona moja kwa moja, lakini kwa huyu mwanaume ni ukatili kutokana na ile hali ambayo inampelekea kujisikia vibaya. Lakini na ukatili wa aina nyingine. Lakini wanaume wamekuwa hawaripoti sana, hawafiki katika ofisi pengine kutafuta msaada. Baadhi yao wamewahi kuzungumzia habari ya aibu kwamba nitaonekanaje kwenye jamii. Mwishoni mwa siku manake kwamba wameishia kuendelea kupata madhara ya kisaikolojia pasipo kupata msaada. Hatuna idadi kamili ya takwimu, wenzetu wa jeshi la polisi wanaweza wakazungumzia, lakini yapo madhara ambayo yamewahi kuripotiwa kwa wanaume ambao wamejidhurumu mpaka nafsi zao kwa sababu tu ya masuala ya hayo ambayo pengine wamewahi ku experience, ambayo kama ingetokea kwamba wangefika katika ofisi za ustawi wa jamii au hata kwenye madawati ya polisi wakaomba msaada, wangeweza kusaidiwa, kwa sababu tunapozungumzia masuala ya dawati la jinsia, jinsia hatumaanishi kwamba ni mwanamke peke yake. Jinsia maanake kwamba ni wote kati ya mwanamke na mwanaume, kwamba yoyote ambaye anayekuwa anaona yuko katika hatari au amepata madhara yoyote ambayo yamevunjwa, yaliyotokana na kuvunjwa kwa haki yake, haya madawati yapo kwa ajili maanake kwamba yao. Hata upande wetu wa ustawi wa jamii maanake kwamba tunapokea kesi zote. Sio kwamba akifika mwanamke kwamba ndo anapokelewa anapewa kipaumbele, hapana. Maanake kwamba wanapokelewa wote. Maanake ofisi zetu zipo katika kupokea mashauri ya aina yote, wanaume pamoja na wanawake. Kwa labda tu nitoe wito, ukatili anaweza akafanyiwa yoyote. Ukatili anaweza akafanyiwa yoyote, sio mwanamke. Pengine tunaweza tukawa tunazungumza kesi wanawake wanafanyiwa zaidi, pengine labda kwa sababu wanaume hawaripoti. Lakini kwamba nitoe wito kwa jamii, ukiwa wewe ni mwanaume ambaye unaona kuna madhila fulani unayapitia, aidha ya kisaikolojia, ya kimwili au ukatili wa aina yoyote, maana yake kwamba wote unaopitia, ofisi zipo, ofisi za madawati ya polisi, lakini ofisi za ustawi wa jamii unaweza ukafika kwa ajili ya kuomba ushauri, lakini kupata msaada wa saikolojia, ili maana yake kurudi katika ile hali ya kuwa sawa, ili maana yake kwamba uendelee kuzalisha kama vile jamii inavyokutarajia, lakini ili tuweze kufikia lengo la serikali kama lilivyotamkwa kwenye katiba. Lengo la serikali ni ustawi wa wananchi, na wewe ili maana yake kwamba uweze kuchangia katika huo ustawi wa jamii, maana yake kwamba hata yale unayoyapitia lazima uyaripoti, uyatolee taarifa, maana yake kwamba ili uweze kupata msaada zaidi. Mara nyingi kesi ambazo kwa kwetu sisi zinazotolewa taarifa ni zile za kunyimwa nafasi ya kuwa karibu na watoto. Mara nyingi utaona hata mafundisho ya dini Mungu anatufundisha kwa maana kwamba mkioana kwa wema, na kama ikibidi kuachana basi muachane kwa wema. Lakini wengi wao wanapokuwa aidha wameoana au wamewahi kuwa katika mahusiano na yale mahusiano yamepelekea maana yake kwamba wao kuwa na mtoto, wanapokuja kuachana huwa hawaachani kwa wema.
Hali ambayo maana yake kwamba huwa inapelekea migogoro. Migogoro maana yake kwamba pengine huyu mwanamke ameolewa, amepata nafasi ya kuolewa na mwanaume mwingine, lakini kuanzia tangu pale maana yake kwamba hataki tena kuruhusu huyu mwanaume kuwa karibu na watoto wake au hata kuwaona au hata kupata ile nafasi ya haki nyingine. Kwa maana yake kwamba wanaume ambao mara nyingi wanaokuja kwetu kutaka msaada katika ofisi zetu, mara nyingi inakuwa hiyo ni huwa inakuwa ni ya aina hiyo ya wale ambao wanaonyimwa haki juu ya watoto wao. Kwa mara nyingi huwa tunakaa nao kwa pamoja na kutafuta suluhu. Kutafuta suluhu ili maana yake kwamba wao wenyewe waweze kufikia mwafaka, huyu baba atapateje haki yake ya kuwaona watoto wake, na kama huyu mama pengine alikuwa akilalamikia, mimi bwana nimemblock huyu, wala asisogelee watoto wangu kwa sababu alikuwa hatunzi watoto. Maana yake tunapata nafasi ya kumuelewesha na wanakubaliana katika matunzo. Yapo matunzo ambao wao wanakubaliana, wanapeana wao wenyewe, lakini wakati mwingine yapo matunzo ambao maana yake huwa wanakubaliana yanapitia katika ofisi zetu. Kwa maana yake hiyo kesi hizi za migogoro inayohusiana na watoto ndivyo mara nyingi wanaume wengi sana hufika katika ofisi za ustawi wa jamii kuomba msaada. Lakini zile kesi zinazohusiana na mahusiano mara nyingi hizo ni chache sana. Hizo ni kesi chache sana ambazo tunatamani wanaume pia wafike kwenye ofisi zetu. Kesi zinazohusiana na mahusiano, aidha kuachwa, kuacha au kuachwa, sio sababu maanake kwamba wewe mwanaume ukabaki ukaendelea kuumia wewe kama mwanaume. Tunatoa wito kwa wanaume wajitokeze zaidi katika ofisi zetu mbalimbali. Sasa hivi tunao wataalamu mpaka ngazi ya kata. Wizara imezindua mwongozo. Mwongozo huu kama unavyoona. Huu ni mwongozo wa uendeshaji na usimamizi na uratibu wa migogoro ya ndoa katika ngazi za kata. Kwa maana kwamba kama ni masuala yanayohusiana na mahusiano kule kwenye ngazi za kata, basi maana yake kwamba wanaweza wakafika katika ngazi za kata wakapata huduma hizo, kwamba wasikae wenyewe akakaa akaumia akalibeba mwishoni mwa siku wengine wanaishia kuchukua maamuzi ambayo yamewapa madhara wao, yamewapa madhara wanawake, yamewapa madhara pia na watoto.
Wanaume kujiondoa uhai au watu kujiondoa uhai, huwa tunaenda na takwimu kwamba takwimu kubwa inaonyesha wanawake ndo wanaohitaji kujiondoa, ndo wanakuwa na mawazo zaidi kuliko wanaume ya kujiondoa uhai. Lakini mara nyingi sana wamekuwa hawafanikiwi kujiondoa uhai, hivyo inapelekea wanaume kuwa na namba kubwa sana ya kujiondoa uhai kutokana na takwimu za WHO, shirika la afya duniani. Yes. Kuna sababu nyingi sana ambazo zinapelekea wanaume kuwa na namba kubwa sana ya kujiondoa uhai. Kwanza naomba tufahamu kwamba tatizo la kujiondoa uhai ni tatizo ambalo linatokana na kuwa na changamoto nyingi sana za afya ya akili. Hivyo wanaume wanaathiriwa sana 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 na changamoto la afya ya akili. Sababu ambazo zimekuwa zikipelekea pakubwa sana ni mara nyingi sana wanaume sio wepesi sana kuondoa yale au kuzungumza yale yanayowasibu. Na hii inasababishwa na mtizamo wa jamii, kwamba jamii inawatizama vipi, jamii inawaona vipi, na inawachukuliaje jinsia ya kiume, sana sana jamii ya Kiafrika. Si tu ya Kiafrika, hata watu wa nje, nikimaanisha mabara ya Ulaya, wengi sana wanawachukulia wanaume kama watu ambao wanaweza wakapambana na hali yao. Hivyo inawapelekea wanaume kuweza kubaki na vitu vingi sana moyoni na ikawapelekea kuwa na mawazo ya kujiondoa uhai na kuchukua hatua ya kujiondoa uhai. Lakini pia tatizo la kujiondoa uhai linaambatana na tatizo la kuwadhuru watu. Level ya mtu ambaye anajiondoa uhai ni sawasawa na level ya mtu ambaye anadhuru watu. Kwa hiyo usipojiondoa uhai, basi unaweza ukamuondoa uhai mtu mwingine au ukamdhuru kwa kumkata aidha mapanga au kwa kumfanyia chochote kile. Bado changamoto inabaki pale pale kwamba kutokana na vile ambavyo tunawachukulia wanaume, jamii zetu hizi, tunawachukulia kwamba wanaume ni watu ambao wanapambana na hali za kwao. Hivyo hawapaswi kushirikisha matatizo yao watu wengine. Haijalishi wanawashirikisha wanaume au wanawashirikisha wanawake. Wanaamini kwamba wakienda kuzungumza au wakionesha zile hisia zao, nikimaanisha aidha kulia au kuonesha furaha ya kupitiliza, kwamba labda wanaweza kadharahurika kwa watu au labda wakaona kwamba wamejishushia heshima yao kama wanaume, Hivyo wanaamua kubaki na lile tatizo lao. Ndio maana sio wepesi sana kuzungumza. Nikipata nafasi ya kuzungumza na wanaume, na mara kadhaa nimekuwa nikipata nafasi hiyo, namshukuru Mungu, lakini nimekuwa nikizungumza nao sana sana watambue kwamba mwanaume ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Hivyo wana haki ya kuonesha hisia zao. Kama wanahisi hasira au labda wanahisi kuna kitu kinawakwaza na wanataka kulia, hebu watafute sehemu ambayo wanaweza wakalia, wakaondoa yale machungu yao yote, wakabaki kuwa huru. Kulia ni dawa ya kisaikolojia, lakini pia watafute watu wa kuzungumza nao. Kuzungumza pia ni tiba. Watafute watu sahihi ambao wanaweza kuzungumza nao. Kama hawawezi kuwaona watu hao sahihi, basi wanaweza wakatafuta wataalamu wa afya ya akili, wa saikolojia tiba, washauri, madaktari wa afya ya akili, waweze kuzungumza matatizo yao ili waweze kukaa sawa.
Ile status yetu tu kwamba sisi ni wanaume. Unaona, unajua mwanaume ni kiongozi. Hiyo iko hivyo nature. Kwenye vitabu vya dini, kwenye mazingira ya kawaida ya wanadamu tunaishi, mwanaume ni kiongozi. Sasa ile swala la mwanaume tu kuwa kiongozi, alafu kiongozi leo ikaonekana amekuwa wiki labda kwa sababu anapigwa au anafanyiwa vitu ambavyo tofauti na mtu ambaye anamuongoza, hiyo ndio inakuwa shida. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema matatizo yetu kwa sababu ile status tuliokuwa nayo kwamba sisi ni wanaume tunajiweza. Kwa hiyo huwezi ukakaa mbele za watu kwa sababu na mimi amenipiga mwanamke au amenifanyia kitu fulani, inakuwa ngumu kidogo kwa sababu ya yule tu kuwa mwanaume. Hivyo tu. Kwa sababu tunaishi katika jamii tofauti, mazingira tofauti tofauti. Ukiona mpaka mwanaume anapigwa na hasemi, maana kuna kitu ana benefit pengine kwa huyo mwanamke. Kwa sababu kikawaida tu hata nature ya maumbile yetu, mwanaume ni ana nguvu, unajua Mwanaume yuko vizuri. Na ndio maana kuna vitu wanafanya wanaume, kuna vitu wanafanya wanawake. Tumekuwa tofauti. Japokuwa tunaenda katika dunia ambayo wanataka kila kitu tukie sawa, mwanaume atakachokifanya na mwanamke ni hicho hicho, tuwe sawa, lakini hatuwezi kulingana. Kwa hiyo mtu ambaye anafanywa vitu kama hivi alafu yeye hasemi ama anashindwa kurepresent matatizo yake, hilo ni tatizo. Kwanza yeye anatakiwa apambane kama mwanaume. Utapigwa vipi na mwanamke? Ni udhalilishaji, unajua. Kwa hiyo iko hivyo, apambane katika nafasi yake kama mwanaume.
Tatizo mimi nafikiria ni kwamba kukwepa aibu, kwamba unajua mwanamke siku zote ni kiumbe dhaifu. Kwa hiyo mimi napotoka katika jamii kusema kwamba mwanamke fulani ananinyanyasa, kwanza naonekana mimi ni dhaifu. Kwa nini mwanamke ananinyanyasa? Kama mwanamke siku zote ni kiumbe dhaifu. Yaani siku zote inajulikana kwamba mwanaume upo juu ya mwanamke. Kwa hiyo haiwezekani wewe ukatoka katika jamii ukaanza kusema kwamba mwanamke anakunyanyasa au anakupiga, anakufanya hivi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Sio sahihi kwa sababu ndio inapelekea watu wengine labda kama mtu asio mvumilivu sana anajinyonga, anachukua maamuzi ambayo sio mazuri. Kwa hiyo sio sahihi.
Hiyo ni asili ya wanaume. Wanaume wengi wanapenda ule ubepari, kuonekana kama wanashushwa katika mambo ya unyanyasaji, akifanyiwa kusema kwake ni kama fedhea. Kuta anasubiri, anakaa chini, baada ya kushirikisha labda jamii husika au watu wake wa karibu, anaona sababu labda ni baba wa familia au labda yeye anakuta ni mwamba, ndio hivyo wanavyosemaga wanaume ni mwamba, kwa wanashindwa kufanyaje kusema ule unyanyasaji ambao anakuwa anaupata kwa muda huo. Kwa ushauri wangu kwamba unyanyasaji wa siku hizi sio kwa watoto wala wanawake, hadi kwa wanaume, kutokana na utandawazi na mfumo wa maisha kubadilika. Kwa hiyo kama akipata hilo tatizo, aongee na watu wa karibu. Siku hizi kuna madawati ya jinsia, kuna watu mbalimbali, kuna vipindi vya televisheni, kuna vipindi vya redio, anaweza akakaa, akasikiliza na akasaidiwa shida yake.